Najua ni mimi nitakaye piga kura. Na kwa sababu ni mimi nitapiga kura, kuna mambo kadhaa ambayo siyataki kwa yule ambaye nitampigia kura. Kuna uongo unaonionyesha kwamba ikiwa nitapiga kura kwa mtu fulani, basi nitarudi nyumbani na kulala. Kwa nini? Kwa sababu kulingana na yeye kila kitu atakuwa amenifanyia. Kitu cha kwanza, kama mimi ni fukara ama kama mimi ni maskini, nitapewa 6,000 kwa mwezi. Si ni ukweli, si hiyo imesemwa? Kitu cha pili ambacho nimesikia kikisemwa na nikaona ni uongo. Kila mama ambaye alidanganywa na kijana akapewa mtoto na akatelekezwa ama akawachwa, atakuwa anasaidika, atakuwa anapewa msaada, hatujajua ni gani, lakini hii itachangia watu kuwa wavivu sana, kwa sababu ili nisaidike nahitaji kuwa niko na mtoto ama niwe niko na mjane, 'cause nimesikia akisema wajane pia watasaidika. Ikiwa kila mtu atasaidika katika uongozi wa huyo mtu, ni nani atabaki akifanya kazi? Ni nani ambaye atabaki akikatwa kodi? Ni nani ambaye? Nataka muone uongo uko hapa. Tukiamua kuita masingle mothers, kila mtu atatokea. Ni proof gani watatumia kujua mtu ni single mother? Ni proof gani watatumia kujua mtu ni mjane? Oya, hata ukidanganywa, fungua macho. Tofautisha kati ya ukweli na uongo. 'Cause huo ni uongo. Uongo ambao umedhihirika wazi. Na kuna wengine walisema ukweli ukikithiri uongo hujitenga. Ukweli ukikithiri uongo hujitenga. Sasa nitangojea tu hiyo tarehe nitokee, niende nipige kura, nirudi nikalale, ningoje usaidizi. Hizo pesa zitatoka wapi kama kila mtu hatafanya kazi? Si tuache kudanganyana. Oya, tukembane, nilikuambia nitakuwa nakuchanua vile kunaenda. Saa hii nimekuchanua 1 2 3. Kaa rada na hawa watu.